Polisi mkoani Kagera imethibitisha kutokea kwa vifo vya watu wawili wapenzi ambao mmoja alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari Nyanshenye aitwaye Karori Domisiani anayedaiwa kujinyonga baada ya kumnyonga mpenzi wake Regina Temu kwa kinachoelezwa ni wivu wa mapenzi. Junior Mwemes ameufuatilia mkasa huo.
Ni katika eneo la mtaa wa Mafumbo, manispaa ya Bukoba, ambapo ndipo yalikuwa makazi ya Mwalimu Karoli Domishani kabla ya kufanya mauaji hayo na yeye kuamua kujinyonga. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mafumbo naye anaelezea kile alichokishuhudia katika tukio hili.
Maiti ya kwanza ilikuwa ni ya binti ambaye alikuwa amelala karibu na mlango akiwa ana kamba shingoni, spiral, zile kamba zile za spiral ambayo ilikuwa inaonekana imetight kabisa. Ilikuwa imetight shingoni. Lakini upande wa pili alikuwepo kijana ambaye alikuwa amejiegemeza ukutani kwenye dirisha. Baadaye lakini naye alikuwa amefungwa kamba shingoni ambayo ilikuwa imefungwa tena kwa juu ya dirisha. Lakini kitu kilichonishangaza sana ni kwamba alikuwa amesimama.
Kufuatia kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi ameeleza kile na kusababisha mauaji ya watu hao.
Ni kwamba Regina Temu ambaye ni mwanamke wa miaka 29, Mkristo mkazi wa eneo la Kashai, ambaye ni mfanyakazi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanica, alikutwa akiwa ameuawa kwa kunyongwa kwa kutumia tai na mpenzi wake ambaye jina lake limefahamika kwa jina la Karoli Domisian Mkerewe na ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mishenye. Huyu ana umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Mafumbo. Baada ya mtuhumiwa kutekeleza mauaji haya, naye alijinyonga pale pale chumbani kwake.
Sasa ni ukimya ambao unatawala katika maeneo haya ambapo nyumba hii walikuwa wakiishi watu ambapo jana wamekutwa wakiwa wamefariki. Kutoka hapa katika eneo la Mafumbo Society iliyopo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemes wa Azam News.